Watoto ni neema ambayo Allah jalla fi ula ametoa usia ndani ya Qur'ani kuwaambia wazazi aliposema, yusikumullahu fi auladikum, Allah anawahusia kuhusiana na watoto wenu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako shekhi wangu?
Alhamdulillah.
Mashallah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba zake pamoja na wale wote ambao watakaoshikamana na sunna zake mpaka siku ya malipo. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunayo furaha kubwa ya kutembelewa na mgeni kama vile mnamuona shekhe wetu hapa, na imani mkimwona kimavazi vile alivyo kabla hajaongea, mnaweza mkavuta taswira ametaka kufanana na shekhe fulani ama shekhe kutoka sehemu fulani. Hivyo basi tutamkaribisha aweze kujitambulisha kwanza, aweze tueleze ni shekhe kutoka wapi na kivazi hiki tunamuona yemo. Mimi tayari nimeshafahamu tayari kivazi hiki nimekiona kwa mtu fulani, kwa shekhe mwingine fulani, lakini mkubwa. Hivyo basi insha Allah atajitambulisha, alafu tuweze kuendelea na mambo mengine ndani ya Nurul Qalb TV. Karibu shekhe wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qaidana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Awalan uhayyikum bi tahiyyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ikhwata al-islami wal iman, kwanza kabisa nina furaha kubwa kabisa leo kuweza kutembelea katika TV hii. Alhamdulillah, nimepokewa kwa uzuri kabisa. Majina yangu naitwa Ibrahim Kishki almaruf, lakini majina yangu kamili Ibrahim Faqih Dalus. Alhamdulillah, nimeambiwa nijitambulishe, na huo ndio utambulisho mfupi kabisa, na natokea katika nchi ya Tanzania.
Tanzania.
Naam.
Mashallah. Tunakuona umefanana na Sheikh Kishki kama vile umesema unaitwa Ibrahim Kishki. Kuna alaka gani baina yako na Sheikh Kishki?
Naam, Sheikh Nuruddin Kishki ni mlezi wangu.
Naam.
Pia ni mwalimu anayenielekeza mengi sana katika uwanja huu wa da'wa, pia na mambo mbalimbali katika malezi, walillahi alhamd.
Mashallah. Basi ndugu zanguni katika iman, mtakapomwona Sheikh Ibrahim Kishki kana kwamba mnamuona Sheikh Nuruddin Kishki ndani ya studio yetu ya Nurul Qalb TV. Hivyo basi insha Allah tutamkaribisha aweze kutufikishia kile ambacho ametuandalia. Na imani sote tuna hamu ya kutaka kujua mgeni wetu ana kitu gani anataka kutufikishia. Basi insha Allah tutamkaribisha aweze kuingia moja kwa moja katika maudhui yake ili tusiweze kuwakaza na kuwarefushia muda wenu. Karibu Sheikh wangu.
Naam, ikhwata alislami wal iman, ama siku hii ya leo biidhnillah azza wa jal tutaangalia mambo muhimu katika jamii ambazo tunazoishi, na mada yangu biidhnillah jalla fi ulah itakwenda kwa anwani akhtaru awqatin ala abnaik, nyakati hatari sana kwa watoto ambao uko nao wewe unayenitizama na mimi pia ninayezungumza, nyakati ambazo ni hatari kweli kweli. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairu hadhihi al-umma ma taraka shay'an illa dalla al-ummata alayhi wa ma taraka sharran illa hadharaha minhu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hajaacha kheri yoyote katika umma huu isipokuwa kheri hiyo ameijuza kwa umma wake, na hajaacha shari yoyote isipokuwa shari hiyo ameitahadharisha kwa umma wake.
Nyakati hizo hatari kwa watoto, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezichambua kindakindaki, ameziweka wazi kweli kweli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutaangalia kwamba al-abna ni'matun adhima min Allah jalla fi ulah, watoto ni neema ambayo kubwa kabisa ambayo Allah amewaneemesha waja wake. Wa hadhihi ni'ma mas'uliyatun adhima ala al-abai wal ummahat, ni kesi kubwa hii watakayoulizwa wazazi wa kiume, baba na mama, wal awliya, na wasimamizi wa watoto wataulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na neema hii. Wa haqqu ni'ma an tuhfadh, na haki ya neema inatakiwa ihifadhiwe, ilindwe kweli kweli. Watoto ni neema ambayo Allah jalla fi ula ametoa usia ndani ya Qur'ani kuwaambia wazazi aliposema, yusikumullahu fi auladikum, Allah anawahusia kuhusiana na watoto wenu. Watoto ni neema, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametueleza ndani ya hadithi mbalimbali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sitaki niingie katika neema ya watoto, naingia katika uhatari au nyakati hatari kwa watoto ambao tunaoishi nao. Wakati gani huo ambao ni hatari, au nyakati zipi hizo ni hatari kwa watoto? Wakati wa kwanza kabisa, awalu dukhuli almaghrib, muda wa kwanza kabisa ni ule muda ambao unaoingia wakati wa magharibi. Inda dukhuli awwal almaghrib, huu ni muda ambao ni hatari kweli kweli.
Naam.
Ameeleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-Imamu Muslim ameipokea hadithi hii kwa nambari 2014, na vile vile al-Imamu al-Bukhari ameipokea hadithi kwa nambari 2380, hadithi ambayo ni ya Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma, anatuambia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kana junhu llaili au amsaytum, pindi unapoingia usiku au mnaingia jioni, fakufu sibyanakum, wazuieni watoto wenu musiwaache wakati huo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad anawaelekeza wazazi wazuie watoto wasichomoke wakati ambao unaingia magharibi. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume Muhammad anasema fa inna ash-shaytana hinaidhin tantashir, kwa sababu mashaitan wakati huo wanatawanyika.
Naam.
Fa inna ash-shaytana tantashir hinaidhin, wakati huo mashaitani wanatawanyika. Na leo hii hali imekuwa ni tete katika malezi, watoto wanapata maradhi mbalimbali ambayo hayatibiki mahospitalini kwa sababu wameacha maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amesema fa inna ash-shaytana tantashiru hinaidhin au yantashiru hinaidhin, wakati huo mashaitani wanatawanyika katika maeneo mbalimbali. Anasema Mtume Muhammad, fa idha dhahaba sa'atun min al-layl, unapopita wakati wa lisali moja huo usiku, fakhalluhum, waacheni watoto waendelee na mambo yao. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wa aghliqu al-abwab, fungeni milango musiache wazi. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam hikma aliyokuwa nayo anawaambia wazazi wasiache milango wazi. Wa aghliqu al-abwab, fungeni milango. Wadhkuru isma Allah, na mumtaje Allah wakati munafunga milango hiyo. Kwa nini? Lianna ash-shaytana la yadkhulu fi babin mughlaq, kwa sababu sheitani hawezi kuingia, na vile vile sheitani la yaftahu bab almughlaq, hawezi kufungua mlango ambao umefungwa, umefunga kwa kumtaja Allah jalla fi ula.
Naam.
Sheitani anaogopa anaposikia maneno ya Allah jalla fi ula yanatajwa.
Na Mtume akasema wa auqu qirabakum, funikeni vyombo vyenu. Wadhkuru sma Allah, na mumtaji Allah jalla fi ula. Alqirab ni vyombo maalum ambavyo vilikuwa vikihifadhiwa maziwa kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na anasema Mtume Muhammad, wakhamiru aniyatakum, vyombo vile ambavyo mnavyovitumia vifunikeni, msiviache wazi. Wadhkuru sma Allah, na mumtaje Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, ikiwa hamuwezi kufanya hivyo, walau an tadau alaiha shay'a, au muweke juu ya vyombo hivyo kitu chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwishoni wa hadithi akasema, wa atfiu masabihakum, zimeni taa zenu siku unapoingia. Maal asaf, watu wanakesha na mataa, watu wanakesha na mishumaa, na mwisho wa siku wanasababisha matatizo, kuungua kwa moto, majumba kuwaka, hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bingwa ameweza kutangaza mapema sana matatizo ambayo yanayojitokeza katika elimu ya zimamoto, yeye anaijua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo hili ndiyo jambo la mwanzo kabisa ambalo ni hatari. Wakati hatari kwa watoto ni wakati ambao unapoingia wakati wa magharibi, ni wakati ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza muda huu tusiwaachie watoto. Huu ndio muda wa kwanza. Biidhnillah jalla fi'ala tutakuja kuangalia wakati wa pili ambao ni hatari kwa watoto ni upi. Nas'alullah jalla fi'ala an yubarika lana, wa nas'alullah jalla fi'ala an yuwaffiqana fi tarbiyati al-abna, wa nas'alullah jalla wa ala ilman nafi'a wal ikhlasa fil amal.
Amin. Amin. Ndugu zangu ni katika iman, wafuatiliaji na wapenzi wa Nurul Qalb TV. Tumepata kile ambacho shekhe wetu Ibrahim Kishki alikuwa ametuandalia. Ni mada ndogo sana lakini yenye mafunzo zaidi ikiwa ni mwenye kuisikiliza vizuri na kuifuata. Na imani insha Allah tutakuwa miongoni mwa wale ambao watakaosikiza na kuweka ndani ya matendo. Hivyo basi ametuahidi kwamba kipengele cha pili kitakuja. Hivyo basi tunamkaribisha kwa mara nyingine, na bila shaka insha Allah shekhe, nafikiri utakuwa upo na sisi katika kipindi kama hiki na vipindi vingine inshallah vijavyo huko mbele.
Biidhnillah, kipindi hiki cha akhtaru awqatin ala abnaik ni kipindi endelevu, kwa sababu nyakati ziko nyingi ambazo ni hatari sana, ambazo ndizo zinazopelekea mmomonyoko wa maadili.
Naam.
Pia tutakuja na kipindi maalumu, unyanyasaji wa kijinsia, amka ulipolala.
Naam. Mashallah. Allahu musta'an. Na imani kila mtu hapa natamani ungeendelea na hicho, afadhali wasikie kidogo, lakini insha Allah tusije tukamaliza utamu wote. Ni Nurul Qalb TV, tunawapendeni, karibuni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.